Jina la Yesu Kristo, unastahili kuwa unampigia Bwana shangwe na vigelegele, maanake ushindi wa Bwana umeachiliwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Wakati Musa alikuwa na hofu na Waisraeli, wakati Farao mahali pale alikuwa amejiinua, Mungu akamwambia Musa mtumishi wake, wacha kuinamisha uso wako chini, maanake imebaki pigo moja tu, naye Farao ataachilia Waisraeli ili wakapata kuniabudu, ili wakapata kunitumikia. Wakati wa pigo ya mwisho, maandiko nasema malaika wa Bwana akashuka akatembea katika nyumba za Wamisri wakati wa usiku wa manane, akiwa na upanga wa moto, akiwa na upanga wa kifo, na katika nyumba za Wamisri kukawa na kilio na kuomboleza katika jina la Yesu Kristo. Farao akaamuka asubuhi, akaita Musa na Aroni, akamwambia, chukua Waisraeli ukapata kuondoka katika jina la Yesu. Natangaza kuna safari ya mtu inaenda kuanza leo, kuna anga ya mtu inaachiliwa siku ya leo, kuna ndoa ya mtu inaachiliwa siku ya leo, kuna maisha ya mtu yanaachiliwa siku ya leo katika jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu, nasema kwa jina la Yesu. Mungu amesema kuna pigo moja imebaki ili kapata kuondoa Israeli katika nchi ya Misri katika jina la Yesu. Wakati yule Daudi alipoenda mbele ya Goliathi, Goliathi akawa kujiinua, oh my father my redeemer, akawa na kiburi mbele ya Daudi, akamwambia Daudi, wamekujia na mikono mitupu, tazama niko na shime, tazama niko na mikuki, niko na silaha za vita, nimefanya vita miaka yangu yote, wewe hujafanya vita vyovyote, utanifanyia namna gani?
Ndio.
Lakini Daudi akamwambia, ni sawa, sikatai, uko na silaha za vita, lakini mimi nakujua kwa jina la Yesu Kristo unaotokana majeshi yako usiku wa leo,
Haleluya. Ambia mwenzako
usiku wa leo nitapeana kichwa chako na mwili wako katika ndege wa angani katika jina la Yesu Kristo.
Usiku wa leo. Yes. Ndio.
Yule Mfilisti akaenda kwa viatu, naye Daudi akajipanga akachukua mawe moja.
Yes. Ndio. Yes.
sema one touch. Ambia mwenzako one touch.
Ambia mwenzako one touch.
One touch.
Ambia mwenzako one touch.
One touch.
Ambia mwenzako one touch.
One touch.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
With one touch. Ambia mwenzako with one touch.
With one touch.
Yule Mfilisti akaenda chini. Goliathi akaanguka chini.
Ndio.
Waisraeli wakabaki wakiwa salama.
Yes.
Wakabaki mahali pale wakimsifu Jehova.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeye mahali pale alikuwa na mikuki.
Yes.
Alikuwa mahali pale amejipiga vita wakati mrefu mahali pale, akiwahangaisha Waisraeli, akihangaisha taifa la Israeli.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Lakini ule wakati ndio alipotokea, manake alikuwa ameshachaguliwa, alikuwa ameshapakwa mafuta.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuwa na uoga wowote, akamwambia yule Mfilisti mahali pale, usiku wa leo hii kichwa chako na mwili wako nitaupeana kwa ndege wa angani.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na ndiposa mchungaji akasema kila roho ilikuwa Mfilisti ama ilikuwa Goliathi inaopinga pinga maisha yako, inaopinga pinga ndoa yako, inaopinga pinga huduma yako, inaopinga pinga watoto wako, inapinga pinga afya yako.
Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio.
Inakiona saa ndio hii natangaza by one touch, hiyo roho ikaanguke chini, ikaachilia maisha yako kuonewa, roho ya chuki, roho ya umasikini, roho ya kifo, roho ya mauti, nasema one touch.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Katika jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Mwenzako mwambie one touch, mwambie one touch imeanguka.
One touch. One touch.
Wewe simama kwa miguu yako na mwambie one touch imeanguka.
One touch imeanguka.
Roho imekuhangaisha muda mrefu.
Yes.
Sema yale magonjwa yamekuhangaisha muda mrefu, lakini wakati wake umefika.
Ndio. Yes.
Farao mahali pale alikuwa amehangaisha Waisraeli mpaka Musa akafanya zile ishara mahali pale, naye Farao na wachawi wake wakafanya ishara zao.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Musa akafika mahali akamwambia Jehova Rima, imekuwa namna gani?
Ndio. Yes. Ndio.
Wachilie Farao namna gani ili akapate kujitukuza, akazidi kujivunia mahali pale.
Yes. Ndio. Yes.
Mungu akaambia Musa, imebaki pingo moja tu, naye Farao atawaachilia.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Hivyo ndivyo nakuombea usiku wa leo.
Amen. Yes.
Wacha Bwana aachilie pingo moja katika anga yako.
Ndio. Yes.
Mwenye alikuwa Mumisri, aliyekuwa Farao, aliyekuwa Goliathi, akapata kuanguka, akaachilia maisha yako, akapate kupenya, ukapate kuondoka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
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 Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Maandiko akamwambia akaenda mahali pale, wakati yule alipokuwa mbele ya Sauli, Sauli akamwambia Daudi, enenda zako na Mungu wako akuokoe kwa mikono ya yule Mfilisti, maanake najua ni mtu wa vita.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Katika miaka Yake yote. Bwana Yesu apewe sifa.
Sauli akamwambia Daudi,
Ninajua yule Mfilista amekuwa mtu wa vita miaka yako yote tangu nyanani wake mahali pale.
Yes. Ndio.
Naye yule Daudi akamwambia, nikiwa kule malishoni nilikuwa naokoa kondoo za baba yangu wakuja za wale simba.
Yes. Ndio. Yes.
Oh my father, my redeemer, Mungu aliyeniokoa wakuja wale simba, hata kwa huyo Mfilista najua ataniokoa katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ninakuombea usiku wa leo, wacha Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Daudi, wacha Mungu wa Danieli, Mungu wa Meshaka na Abednego, usiku wa leo akakuokoe, akaokoe na familia yako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Wacha akuokoe siku ya leo, akaweke maisha yako salama, ili ukapata kumtumikia, ili ukapata kumwabudu katika haki na kweli, kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mesha akamwambia mfalme, kweli wala mahali pale uokoe uokoe, sisi hatutainamia miungu ya kigeni, sisi hatutainamia miungu ya kidunia.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Tunajua Mungu wetu ni Mungu wa Israeli. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nataka nikuombea usiku wa leo, asubuhi ya siku ya leo, wacha Bwana akuokoe kwa mikono ya magonjwa, wacha Bwana akuokoe kwa mikono ya laana, wacha Bwana akuokoe kwa mikono ya maadui, wacha Bwana akuokoe kwa mikono ya wachawi, kwa mikono ya waganga, kwa mikono ya majini, kwa mikono ya Illuminati wanaokupiga vita.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wacha usiku wa leo Yehova akuokoe kwa mikono yao, Yehova akuokoe kwa mitego yao, Yehova akuokoe kwa njia zao, kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Wakaanza kumshangilia Mungu wa Daudi, wakaanza kusherekea Mungu wa Daudi.
Yes. Ndio.
Nimesikia Farao akiambia wale Musa na Haruni, sasa ondoka na watu wako, wakachukua utajiri wenu, wakachukue ng'ombe zenu, wakachukue mbuzi zenu, ukapata kutuondokea, maana kumekuwa na maafa katika taifa la Misri.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakaambiwa wakachukua utajiri wao wakapata kuondoka, maana kumekuwa ni kubaya.
Yes. Ndio. Yes.
Nami natangaza usiku wa leo katika nyumba za maadui, kwa nyumba za wachawi, nyumba za waganga, wapate kuwa na kilio, wapate kuwa na maombolezo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakiachilia utajiri wako, wakiachilia baraka zako, wakiachilia kufaulu na kufanikiwa katika maisha yako, wakiachilia kufaulu kwa ajili ya watoto wako, wakiachilia kufaulu kwa ajili ya ndoa yako, wakiachilia kufaulu kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya biashara.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hey!
Eh?
Na useme Bwana Yesu asikie na atende. Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Atende. Bwana Yesu asikie na atende.
mambo ikatendeka, na hivyo ndivyo inavyoenda kutendeka siku ya leo.
Yes. Ndio.
Ndivyo alivyotembelea Waisraeli, hivyo ndivyo anakutembelea siku ya leo.
Yes. Ndio.
Mchungaji ametuambia wewe ndio katika position, katika hiyo pengo, kwa niaba ya hiyo familia, kwa niaba ya hiyo nyumba, kwa niaba ya hiyo ndoa, kwa niaba ya mume wako, ili ukamuokoe kwa hiyo roho ya ulevi, hiyo roho ya usherati, hiyo roho ya ukahaba, unasema na mfunga ni wewe siku ya leo, you are in the position kupitia kwa Bwana akamuokoe.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Nasema wacha kulia tena mama.
Yes.
Dada, wacha kulia tena. Kijana, usilie tena. Anake you are the person.
Ndio.
Chama kwa mahali pale wamekudharau.
Yes.
Wanasema una Kiingereza, wanasema una Kiswahili, wanasema una masomo, wanasema una digrii, wanasema mahali pale hujui kuomba, hujui kuabudu Bwana.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Lakini wewe siku ya leo unaenda kuokoa hiyo familia, unaenda kuwafungua kwa mikono ya Goliathi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukapata kuachilia wokovu.
Yes.
Katika hiyo familia kuna watu wakubwa, watu wamesoma, wengine wako na digrii, wengine walio kitambo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Yesu apewe sifa. Naona mahali pale na makanisa ya IC alikuwa mahali pale kuleta wokovu katika taifa la Kenya, lakini they can't save that family.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Lakini kwa ajili yako siku ya leo, Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Yule Eliabu alikuwa na kifua kikubwa, alikuwa mahali pale mwanajeshi, alikuwa ni komanda katika vita, lakini Daudi alikuwa ni mchunga kondoo.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Lakini wakati mafuta ya Bwana iliposhuka juu yake, akapokea the new power, akapokea the new glory, akapokea the victory, ili akaokoe taifa la wana wa Israeli, ili akaokoe mandugu zake waliopigana vita miaka yao yote katika jeshi ya Israeli.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Walikuwa mahali pale wameinama chini, Biblia ilikuwa wameinama chini.
Yes.
Hata wakati Daudi anapeleka chakula, ile chakula mahali pale wakuli, manake wanashindwa kwa nini Goliathi mahali pale amekuwa ni tishio katika Israeli.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Alikuwa na vita mahali pale na mtu mmoja, lakini akawalemea.
Yes. Ndio. Yes.
Lakini wakati Daudi aliposimama kwa jina la Yesu Kristo, Goliathi akaenda chini.
Ndio. Yes. Ndio.
Nasema kwa jina la Yesu Kristo, Goliathi akaenda chini.
Yes. Ndio.
Huenda yale magonjwa yanakutesa, umeenda hospitali muda mrefu, umeenda kwa waganga na Wachawi, lakini mahali pale usaidiki.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nakutangazia siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, yale magonjwa yakakuondokee, hiyo laana ikuondokee, hiyo laana ya kifo kutoka katika nyumba lako, na uzima wa Bwana ukashuke mahali pale, nayo amani ya Bwana ikashuke mahali pale, utukufu wa Bwana ukashuke mahali pale.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Dada, wacha kusarenda, wacha kusema utaacha ndoa, sema hiyo ndoa ni yako, ya mahali pale, aone wokovu wa Bwana, aone ukombozi wa Bwana, aone ushindi wa Bwana, aone neema ya Bwana, mamlaka ya Bwana, aone baraka za Bwana zikikujilia katika hiyo ndoa kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Uliza mwenzako, mwambie wacha kusema mpango wa kando, mwambie wewe ndiye mpango wa ndani, na mpango wa ndani yako na nguvu kuliko mpango wa nje.
Mpango wa kando. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwambie you have the power and the authority, maana wewe ni mpango wa ndani.
Yes. Ndio.
Haleluya. Lakini haupati usingizi kwa ajili ya mpango wa nje.
Amen.
Na mpango nje mahali pale ana stability, lakini mahali pale kuna stability, manake ni wewe ni mpango wa ndani.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
You are in the territory, you are not outside the territory.
Amen. Yes. Ndio.
Lakini mahali pale unafadhaika. Na kwa nini mahali pale Waisraeli walikuwa wanafadhaika?
Yes. Ndio.
Manake walikuwa ni watu wa miungu, walikuwa ni watu wa imani yao.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Lakini Musa alisimama imara, manake alijua Mungu wake.
Yes. Ndio.
Nataka siku ya leo ukamjue Mungu wako.
Yes. Ndio.
Nataka siku ya leo ukamjue Mungu wako.
Yes.
Ni Mungu aokoaye, ni Mungu aliye hai, ni Mungu anayelinda, ni Mungu anayepigania, ni Mungu anayeinua, ni Mungu anayeendesha, ni Mungu anayeokoa mikono ya maadui.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Ninapoenda kumalizia nikuombee, nataka nikuombee siku ya leo, vile yule Meshaki na Abednego walipotua mahali pale kwa tanuru ya moto, Mungu akatumia mtu wa nne ambaye alikuwa ni Yesu Kristo mwenye aliyewaokoa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Oh my Father, my Redeemer, nataka kuombea siku ya leo ukatembee na mtu wa nne katika hiyo safari yako, katika hiyo ndoa yako, katika hiyo nyumba lako, katika hiyo biashara yako.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kuombea siku ya leo, Bwana achilie mtu wa nne, Bwana achilie mtu wa nne ambaye ni Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Sema Yesu Kristo, mtu wa nne katika maisha yako.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Na wakati anapoenda kuachilia mtu wa nne, anaenda kunyamazisha makali ya moto.
Amen. Yes.
Ule moto mahali pale utakuteketeza katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio.
Kumbuka Mungu akamwambia Yakobo, Yakobo, niliyekuhukulu, niliyekuita kwa majina yako katika tumbo la mama yako, akasema wewe wangu, wewe mtumishi wangu, nakuambia usiogope, upitapo katika miale ya moto, ule moto utakuteketeza.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Upitapo katika maji mengi, yale maji hayatakubeba, maanake I will be with you there so that I can help you.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nitakuwa pamoja na wewe ili nikusaidie, ili nikuokoe, ili nikuendeshe ukafike katika hatima yako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nimetumwa nikuambie wacha kufa moyo katika ile safari unapitia mpaka mahali pale ingia katika hatima yako yenye Mungu amekuandalia.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Anasema kuna paradiso Mungu ameandaa mbele yako, kuna kazi nzuri Mungu amekuandalia, kuna ndoa Mungu amekuandalia, mahali kuna amani na baraka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wacha kulandalanda, tulia mahali pamoja, wacha kumalisha boyfriend, kaa na mtu mmoja.
Yes. Ndio. Yes.
Mungu atasuka mahali pale ili akaachilie njia, ukaone njia ya baraka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Ukitoka mahali hapa, toka na mtu wa nne.
Yes.
Gusa mwenzako mwambie toka na mtu wa nne.
Toka na mtu wa nne.
Unapoenda kutembea na mtu wa nne, anasema your life will never be the same again.
Tembea na mtu wa nne. Yes.
Wakati walianza kutembea na mtu wa nne, walikuwa wanatembea majestically katikati ya moto mahali pale, na ile tanuru ilikuwa imeongezwa moto, maana akasema mara saba mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Kwa hivyo ule moto mahali pale ulikuwa ni mwingi.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Lakini walipotupwa mahali pale, because they knew their God, walijua Mungu wao, waliamini Mungu wao, walitegemea Mungu wao.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hakuna siku aliwaibisha, hakuna siku aliwaachilia.
Yes. Ndio.
Maandiko yanasema walipoingia mahali pale, the fourth person mahali pale arrive mahali pale, alipo arrive mahali pale, ile miale ya moto ikazimika.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Na wakaanza kutembea majestically, wakaanza kwenda kimsifu Jehova, wakimwabudu Mungu wao.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Wakati mfalme alipoingia mahali pale asubuhi, akaona akitembea mahali pale majestically, akauliza wale wanacheza, je, tulitupa watu wangapi mahali hapa?
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wakawaambia ni watu watatu.
Ndio.
Akawaambia kumekuwa namna gani?
Yes.
Nimeona watu wanne wanatembea, na yule mtu wa nne mahali pale ni kama mwana wa miungu.
Ndio. Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo alikuja mahali pale akawaokoa.
Ndio. Yes. Ndio.
Natangaza katika anga Yako, natangaza katika nyumba lako, katika maisha yako, ukapokee mtu wa nne atakayokoa maisha yako, atakayokoa nyumba lako, atakayokoa ndoa yako, atakayokoa watoto wako, hizo vifungo za ulevi, hizo vifungo za usherati, hizo za umalaya, hizo vifungo za masturbation my Father Redeemer.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Unajaribu mahali pale haiwezekani.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Dada mwingine akaniambia mahali pale ameshajaa mtoto mpaka mahali pale ameshazoea.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nakwambia siku ya leo usiende kumchapa.
Yes. Ndio.
Leo utaenda kutoka mahali hapa ukiwa na mtu wa nne, utaenda kukomesha hiyo roho, hiyo roho ya masturbation hautaiona tena, hiyo roho ya lesbiana hautaiona tena, hiyo roho ya kuvuta bangi hautaiona tena, hiyo roho ya ulevi hautaiona tena, hiyo roho ya umasikini hautaiona tena, hiyo roho ya magonjwa hautaiona tena.
Yes. Ndio. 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 Yes.
Unaenda kutoka na mtu wa nne.
Ndio.
Sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Gusa mwenzako mwambie utatoka na mtu wa nne.
Utatoka na mtu wa nne.
And your life will never be the same.
And your life will never be the same.
Maisha yako lazima yatabadilika.
Maisha yako lazima itabadilika.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Unajua siku sita zetu mahali pale ni kutanguliza wachawi mbele. Unatanguliza waganga mbele.
Yes.
Unatanguliza watu wa majini mbele.
Ndio.
Hata ukiona mende zinakutia wasiwasi.
Yes.
Wacha kutia wasiwasi na mende.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
You are more than those mendes. You are more than those cockroaches.
Yes. Ndio.
Cockroaches zamani.
Cockroach.
Cockroach, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe ni zaidi ya zile kunguni zinakutia wasiwasi.
Eh.
Ati umepaka ndawa siishi mahali pale.
Ndio. Yes.
Kunaye aliye zaidi ya zile ndawa.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ambaye ni mtu wa nne, ambaye ni Yesu Kristo.
Yes. Ndio.
Wakati anaposhuka inateketea na kuchomeka, inaachilia utajiri wako, inaachilia baraka zako, inaachilia amani yako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nyumba inakaa na amani, inakaa na furaha, inakaa na upendo.
Ndio. Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Natangaza ukitoka hapo usitoke peke yako.
Yes.
Utaanza kutembea na mtu wa nne.
Ndio.
Na mtu wa nne uanga aonekana na macho ya kawaida.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lazima wanaomuona mahali pale wapate kupokea macho sio ya kawaida, ambayo ni macho ya kiroho.
Yes. Ndio.
Hao ndio wanamuona mahali pale.
Yes.
Wale walikuwa na mfalme mahali pale hawakuona, lakini mfalme akajaliwa kuona, akapata kujua mahali pale kuna mwenye aliye juu ya mfalme katika jina la Yesu Kristo, ambaye ni Mungu wa miungu, ambaye ni Mungu wa falme.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Na yeye hatikisiki, haongopi, na mahali pale hakui na wasiwasi.
Amen. Ndio. Amen.
Akisema amembariki, ameshambariki.
Yes. Amen.
Akisema ameinua, ameshainua.
Yes. Amen.
Akisema amekomboa, ameshakomboa.
Yes. Ndio.
Ukitoka hapa leo, toka na wokovu wako, toka na ukombozi, toka na amani, toka na ushindi, na ukatoka na baraka zako.
Mm. Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Farao ameambia Waisraeli, tokeni na utajiri wenu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako toka na utajiri wako.
Toka na utajiri wako.
Usiache utajiri mahali hapa. Wewe toka na baraka zako, toka na amani yako.
Usiache utajiri mahali hapa. Yes.
Na Mungu atakusaidia, ambaye ni Mungu wa Israeli.
Ndio. Yes.
Saulo ameambia yule Daudi, Mungu unayemwabudu akakuokoa kwa mkono wa Mfilisti.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Akamwambia huyo Mungu akakuokoe.
Yes.
Naye Daudi akamwambia niko na hakika, niko na thibitisho.
Ndio. Yes.
Maana kwa mikono ya simba, hata kwa ule ndubu Mungu alikuwa akiniokoa.
Ndio. Yes. Ndio.
Najua hata kwa hiyo simba ambao ni Goliathi bado ataniokoa kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Amen.
Na usema na Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na usema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Mbele mbele atawale nyuma.
Nyuma nyuma atawale, pande pande atawale, mwambie Yesu atawale. Nyuma nyuma atawale, mbele mbele atawale, pande zote atawale, mwambie Yesu atawale. Nyuma nyuma atawale, mbele mbele atawale, pande zote atawale, mwambie Yesu atawale. Nyuma nyuma atawale, mbele mbele atawale, pande zote atawale, mwambie Yesu atawale. Nyuma nyuma atawale, mbele mbele atawale, pande zote atawale, mwambie Yesu atawale. Nyuma nyuma atawale, mbele mbele atawale, pande zote atawale, mwambie Yesu atawale. Nyuma nyuma atawale, mbele mbele atawale, pande zote atawale, mwambie Yesu atawale.
Tawale. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
May you be standing all of you. Kila mtu asimame, ni vizuri kutii sauti ya Bwana. Ninajua mahali pale uko na njaa. Hallelujah.
Amen.
But you have to take it outside you. Hallelujah.
Amen.
Dada mwingine akaniambia, wewe Mungu anakusaidianga sana. Maanake uchoki hata usipokula mahali pale bado uko na sauti. Hallelujah.
Amen.
Huyo Mungu anayenisaidia hata akakusaidia.
Amen.
Amen. Huyo Mungu akuokoe na akuendeshe mpaka ufike katika hatima ya baraka zako.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, naitisha neema na kibali chako, wema na fadhili na mamlaka uliokoa Waisraeli kwa mikono wa Misri, naomba ukapate kuokoa wateule wako.
Ndio Bwana. Yes. Ndio. Yes.
Mfalme uliowatetea kwa Goliathi, naomba ukapate kuwatetea siku ya leo.
Ndio. Yes.
Chochote kilichokuwa Goliathi katika anga zao, Mfalme naachilia one touch ili ikapate kuanguka, ikapate kuachilia, washerekee ushindi wao, washerekee amani yao, washerekee baraka zako, wakasherekee uzima katika maisha yao na katika nyumba zao.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Pokea sifa zote na ukapokea utukufu, maana yako umetenda.
Ndio. Yes. Ndio.
Asante Bwana majeshi, kwa kuwa umenena umesikia.
Asante Bwana. Yes.
Kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu ninaomba na kuamini, na mtu aseme amen.
Amen.
Useme amen.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Nipee tu na ya 10 peke yake, nitakuwa nikimalizia ibada, utakuwa ukienda nyumbani. Nataka kuombea watu wa fungu la 10. Wajua hapa niwaombee, ule mwingine keti chini. Kama uko na fungu lako la 10, fungu la 20, njoo hapa nikuombee na Mungu atakubariki. Kama umeshachukua hiyo bahasha.